Yamekuwepo kuanzia jana na yameendelea hadi leo. Mheshimiwa Rais ameguswa sana na yuko safari ya kikazi mkoani Mara, lakini kesho anatarajiwa kurudi kukatisha ziara yake ya mkoa wa Mara na atarudi hapa ili kuja kushirikiana nasi pamoja na wananchi wa jiji la Dar es Salaam katika tatizo hili ambalo limejitokeza. Kwani nitoshe tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais imemgusa sana hii na ndio maana anakatisha kwa muda safari yake ya kikazi mkoani Mara ili kuja kutoa pole kwa wananchi wa Dar es Salaam. Sasa baada ya kusema hilo, niseme tu kwamba hali ya mafuriko katika jiji la Dar es Salaam bado ni tete kidogo. Ukilinganisha jana na leo, naweza nikasema hali ya leo ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu kama nilivyokushasema awali, tulitaraji kwamba jana pengine mvua zisingeweza zikaendelea, zingeweza zikaendelea kama wenzetu wa hali ya hewa walivyosema, lakini hatukutegemea zitakuwa kubwa tena kiasi hiki ambacho kimesababisha mafuriko. Na tunazungumza na watu wa makamo wa Dar es Salaam, wanasema hali hii haijawahi kutokea katika historia wanaoifahamu wao ambao tumewahi kuzungumza nao leo. Kwa hiyo ni tukio la pekee kwamba mafuriko haya hayakuwa ya kawaida na yamepita kiasi. Kwa hiyo hali bado ni tete, na ninachoweza kusema ni kwamba sasa hivi mtandao huu wa mafuriko ya katika jiji la Dar es Salaam umegusa karibu sehemu zote. Jana wilaya za Ilala na Temeke hazikuguswa sana. Vilikuwa ni visehemu vichache vichache tu, lakini leo mkoa mzima ni kama mtandao, pamekuwa na mtandao wa mafuriko kila sehemu, na hasa katika mabonde, kila bonde limeguswa. Kwa sababu hata wenzetu waliopita wa jeshi la polisi kuangalia kupitia helikopta, taarifa tulizonazo ni kwamba karibu maeneo yote na hasa ya mabonde kama nilivyokushasema, na maeneo ambayo mikondo ya mto inapita. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya sana leo, kuanzia majira ya asubuhi, kama waandishi mbalimbali walivyokwisha ripoti, lakini hadi kufikia majira ya saa 10, kuanzia saa 10, 11, hata yale mabarabara ambayo yalikuwa yamejifunga yenyewe kwa sababu ya mafuriko, maji yalikuwa yanapita juu ya madaraja, hali ya maji ilianza kupungua na huduma za watu kusafiri hapa na pale zikaanza kurejea katika utaratibu wa kawaida.
Mkuu wa Mkoa, tuzungumzie suala la mabondeni. Tumekuwa tukisikia tu maagizo ya hameni mabondeni, lakini maagizo hayo mara nyingi yanatokea linapotokea suala kama hili la maafa. Mikakati yenyewe kama serikali ya mkoa ikoje ya kuhakikisha kwamba kama ni kuhama basi liwe ni suala endelevu, ili wale wananchi waondoke katika maeneo yale na kuhakikishia sehemu nyingine ambazo ni salama zaidi?
Mimi nakubaliana na wewe, swala hili halikuanza leo wala mafuriko haya, tuseme safari hii yamepitiliza kiwango, lakini mafuriko yamekuwepo, na nakumbuka kuanzia mwaka 2001 2002, hata aliyekuwa mkuu wa mkoa hapa Mheshimiwa Makamba tuliwahi kumshuhudia hata mwenyewe anabeba sururu kwenda kuvunja nyumba katika mabonde yale ya, lakini watu wamekuwa wakikejeli jitihada hizi na wengine ni jeuri ambazo hazina tija, wanaambiwa kuhama hawataki.
Makamba, sasa nyie kama serikali ya mkoa mnafanya nini?
Sasa tunasema nadhani fundisho hili lazima sasa litufikishe mwisho, kwamba serikali hatuwezi kuendelea kuvumilia tena hali hii ya watu kuendelea kukaa katika mabonde, kwa sababu wako pale kinyume cha sheria, kwa sababu maeneo yote ya mabonde ambayo ni hatarishi hayaruhusiwi kujenga nyumba za makazi. Maeneo yote ambayo mito inapita kama ilivyo kando kando za bahari hairuhusiwi kujenga, na sheria inabainisha, nadhani kama sikosei ni kama mita 40 kwa pande zote za mto hakuna nyumba ambayo inaruhusiwa kujenga. Kwa hiyo wote waliojenga katika mita 40 hawa wanajenga kinyume cha sheria.
Mkuu wa Mkoa, shida yangu hapa sasa inakuja kwamba sehemu za mabondeni hazitakiwi kujengwa, lakini watu wanajenga. Hao wanaosimamia sheria hii kwamba hapa si sehemu ya kujenga, wako wapi mpaka watu wanajenga na huduma za kijamii zinafika huko, mpaka umeme, huduma za maji, wako wapi hao wanaosimamia hizi sheria?
Ni kweli hayo ndio makosa ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini sasa hatuwezi kuendelea tena kuvumilia kufanya makosa yale yale ambayo yalikushafanywa huko nyuma, kwa sababu watu hawa hawakustahili kuwepo na hawapo kinyume cha sheria. Na hata kama kuna mtu alipata kibali cha kujenga nyumba, basi kibali hicho kilikuwa ni kibali haramu, kwa sababu sheria iko bayana. Maeneo ambayo ni hatarishi yanaweza akahatarisha usalama wa wananchi na mali zao ni marufuku kujenga. Kwa hiyo hata kama kuna mtu alipata kibali kwa njia ambayo anaijua yeye kinyume cha utaratibu wa sheria, sasa sisi hatutakubali tena kuendelea kukitambua kibali hicho. Nadhani lazima tufike mahala kwamba Watanzania tuishi kwa kufata sheria, na wali tulioko madarakani lazima tuheshimu utekelezaji wa sheria ambazo zimetuweka katika nyadhifa ambazo tunazo. Kama wewe ni bwana ardhi, kama wewe ni afisa mipango na kadhalika, kama unapashwa kusimamia sheria, sheria lazima ifuatwe. Kwa hiyo hawa wote nasema wanaishi kinyume cha sheria kwa sababu sheria iko bayana. Kwa sisi tutakachofuata, hatutamwonea mtu, tutafata sheria inasemaje ya maeneo ambayo ni ya nani. Lakini na katika hili ndugu mtangazaji Grace, nataka niseme kwamba na wanasiasa wasitufikishe hapo ambapo sasa wanatufikisha, wanatupeleka, kwa sababu watendaji wa serikali kila wanapojaribu kutekeleza sheria wanajitokeza wanasiasa, wanasema msibugudhi watu wetu. Wanasiasa wale wale inapotokea dharuba kama hii, ndio hao hao wa kwanza kuanza kuwashawishi wananchi kuhoji serikali inafanya nini, serikali inatuhudumia vipi. Lakini serikali imekuwa wazi muda wote. Sasa imefika mahala serikali na wanasiasa lazima tuzungumze lugha moja. Mahala watu hawatakiwi kukaa lazima waondoke.
Turejee katika tatizo ambalo tayari Dar es Salaam tunalitazama sasa hivi. Mafuriko yametokea. Wananchi mara nyingi yakitokea majanga kama haya wanataraji msaada wa haraka sana wa serikali, lakini kumekuwa na malalamiko ya chini kwa chini na wengine wameyasema wazi kwamba serikali msaada si mkubwa, ule msukumo wa uokoaji, hasa helikopta ya jeshi la polisi ambayo inapita katika maeneo yaliyoathirika na kuangalia hali zaidi kuliko kuwaokoa watu. Hili unalizungumziaje?
Labda niseme hivi, msaada wa serikali wa kwanza kabisa katika tatizo hili ilikuwa ni serikali tulipowatangazia wananchi mapema miezi miwili iliyopita kwamba wananchi ondokeni katika mabonde. Wenzetu wa hali ya hewa walifanya kazi yao nzuri sana, na tukawatangazia wananchi kwamba mvua zinazotarajiwa kipindi hiki kinachokuja cha vuli zitakuwa ni mvua ambazo ni kubwa, zinaweza zikaleta madhara. Wananchi ondokeni kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Huu ulikuwa ni msaada wa kwanza kabisa wa serikali, wananchi wakapuuza. Sasa hili la kusema serikali imechelewa si sahihi, kwa sababu tunapotekeleza misaada hii inategemeana na eneo unalokwenda kutekeleza au huduma za kwa wananchi. Sasa katika hili la mafuriko, huwezi ukasema helikopta za polisi zimepita tu hazikusaidia. Si kweli. Helikopta za polisi hizi mnazoziona na wananchi wanazoziona hazikutengenezwa kwa ajili ya kuokoa watu, na ndio maana mmekuwa mkiziona zinaruka angani. Zile zinafanya patrol ili kuweza kupeleka taarifa huko, jamani, maeneo fulani na maeneo fulani yako hivi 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 hivi. Nadhani huduma zifuatazo zinaweza zikahitajika.
Zikafaa zaidi.
Kwa hiyo wale ni kama ile warning tu ya kutuambia sisi tulioko huku kwenye ground nini katika sehemu mbalimbali kuna matatizo yapi. Ndio kazi ya helikopta imekuwa ikiruka.